Bwana Yesu, tunaamini utaenda kuwa pamoja nasi Bwana, utufunike kwa damu yako, uendelee kuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Bwana Yesu, asante, tunaamini mtoto wa Chakamwe utaendelea kuwa pamoja nasi, ni katika jina lako Bwana na Mwokozi, tunaamini utaenda kuwa pamoja nasi, ni katika jina lako tuomba, amen. Haleluya. Tuchukue vitabu vyetu tuende kuimba wimbo namba 145, namba 100, sorry, 115. Tuchukue vitabu vyetu tukaimbe wimbo namba 115.
Pendo la Mungu ni kubwa, pasha habari hiyo. Pendo la Mungu ni kubwa, mwanzo wa nyimbo zote. Malaika waliimba, wachunga wakasikia. Tunafurahi kujua pendo la Mungu ni kuu, pendo kubwa, pendo kuu, pendo kubwa, pendo kuu, pendo kubwa, pendo kubwa. Pendo la Mungu ni kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo kubwa, pendo la Mungu, pendo la Mungu, pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu, pendo la Mungu ni kubwa, latufikisha mbinguni. Pendo la Mungu ni kubwa, tutafurahi sana, huko hakuna jaribu wala ugonjwa na kufa. Tumeokoka sababu pendo la Mungu, pendo kubwa, pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni pendo kuu, pendo pendo kuu, pendo pendo kuu, pendo kuu, pendo la
Haleluya. Nataka niseme nimeokoka kwa sababu upendo wa Mungu ni mkubwa kwetu. Haleluya. Sema sana kwako Bwana Yesu. Tunakushukuru Yesu. Tunakushukuru Baba yetu. Upewe sifa na shukrani Yesu.
Ili kutakasa Mungu wetu. Asante maana uko mwaminifu, nasi kwa imani twajua utatutakasa na kutusamehe dhambi zetu. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba.
Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na kwamba hali ya hewa sio nzuri, lakini naamini Mungu wetu ni mwema, watu wanaendelea kuja tu, naamini tutakuwa sawa. Haleluya. Najua ambao waliopigwa na mvua kabaridi, lakini tutakuwa sawa tu. Ndani ya Yesu kuna joto, kuna kifukuzu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunafika muda mzuri wa kwenda kukaribisha wageni wetu wale ambao wameweza kututembelea siku ya leo. Ngoja nimwalike mwalimu leo afike hapa. Afike hapa tukaribishe wageni. Karibu bwana.
Bwana Yesu asifiwe mara tena. Kwa kweli tunayo furaha kubwa kuwa mbele za Mungu asubuhi ya leo, maana si jambo la kawaida kama tunaweza tukafikiria. Huu ni Kwanza twende tukaribishane ili kwamba tusisikie kwamba tuna upweke. Haleluya. Basi nitaanza kuwakaribisha kwanza baraza la wazee ambalo limepata kibali hichi kuonekana mbele za Mungu. Wazee wetu, karibuni katika nyumba ya Mungu na Mungu awabariki. Ninakwenda kukaribisha walimu wote, mashemasi, wainjilisti ambao mmepata kibali chema kuwa mbele za Bwana. Mungu awabariki na karibuni nyumbani mwa Mungu. Pia nageukia upande wa kina mama, mama mkurugenzi pamoja na stafu yake yote na wamama wote ambao mko hapa nyumbani mwa Mungu, karibuni na Mungu awabariki. Bila kusahau kwaya zetu zote, wanamuziki pamoja na vijana wote, karibuni nyumbani mwa Mungu. Na iwapo sijakutaja mahali upo, lakini nawe pia ujisikie kwamba umekaribia nyumbani mwa Mungu. Na nigeukie upande wa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kushiriki pamoja nasi hapa. Iwapo umetokea mahali fulani, kama kawaida yetu tutakusihi usimame mahali ulipo, na utakaposimama utataja jina lako, mahali umetokea, hata huduma ambayo unaifanya katika kanisa la Mungu huko ambako unaposhiriki, utakwenda kutufahamisha. Iwapo uko karibu, simama mahali ulipo ili tukukaribisha pamoja nasi. Naona kwamba hatuna mgeni leo, labda hajafika. Basi mahali ulipo, pamoja na kuwa tukupata mgeni, lakini tumpepee Bwana katika hali ya kusema kwamba Mungu tukuke, kwa sababu umekubali kibali cha siku ya leo tuonekane kanisani mwako. Mpepee Mungu. Basi Bwana awabariki.
Haleluya! Kanisa, furaha ipo kweli? Nataka nione nyuso zenu zikitabasamu. Mnajisikiaje mkiwa hapa kwenye unajirusha huko upande ule? Yaani hakuna kuja kukwambia muda umefika bwana, jamani ondokeni. Haleluya! Mnajisikiaje lakini? Nataka nione furaha zenu. Haleluya! Sijui kama furaha naisikia. Haleluya! Ningetamani nione waimbaji wakipiga kelele tena nyingi sana, maana unajua tumelia sana, tumelia sana kwa muda wa kutosha. Nakumbuka vituko vilikuwa vinatokea kule, nakwambia, unajua kama uliazima kitu cha mtu, alafu kama ukifurahi sana kwa kitu cha mtu anakuangalia anasema hey, hayo ndio na usiniharibie kwa sababu ni chake. Haleluya! Yaani unacheza utafurahi, utasema lakini hapa nikiharibu hapa mambo yataharibika. Lakini hapa ni kwetu. Hakuna kusema tukitoka lazima mtu mwingine anakuja kupiga mapicha. Hapa ni kwetu. Tukipiga ni sisi wenyewe. Hakuna atakayetusumbua. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Amen, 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 amen. Pepe Yesu, pepe Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni mwema sana. Haleluya. Basi kabla hatujaendelea, naona kuna watu kidogo wanakimbia. Basi ngoja nimkaribishe mchungaji. Simama baba. Karibu. Aweze kutukaribishia wageni, si ndio? Jina la Bwana libarikiwe. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Najua huyu baba nilikuwa nimemwambia yeye aendelee, akasema bana, wewe simama tu.
Mimi na furaha ambayo ni kubwa mno. Ngoja niizuie kidogo tukaribishe wageni. Tulikuwa tayari tumeshakaribisha mkutano wote mzima, lakini sasa tunapata ugeni mwingine, na si wageni kabisa kama mnavyojua, sio wageni hapana, ni wenyeji wa nyumba hii. Amena. Kwa sababu ni hii ndiyo mara ya kwanza yetu ya ibada rasmi ya kwetu hapa. Kwa hiyo wapendwa wetu ambao tunashikilia gurudumu la kupeleka injili hapo Marekani, ambako tumeapa kwamba lazima kieleweke kwamba Yesu anahubiriwa pande zote. Wapendwa hawa wamekuja ili tuweze kuzindua ibada ya mara ya kwanza kwa pamoja, wakaja kututazama. Sasa mimi kwa heshima kubwa, maana tulikuwa tushakaribisha mkutano, acha nipeleke kwa heshima kubwa kuwakaribisha kwa furaha kubwa sana. Nimemwona mtumishi wa Mungu hapa, mzee wetu Asendi Aluta. Nimwombe tu asimame kwa heshima kubwa kutoka huko Revival, alafu apungie mkono kanisa. Karibu, karibu mzee.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu! Bwana Yesu! Asante sana. Asante sana. Hivi wakati nilipoambia baadhi ya kanisa kwamba naenda kule kuna uzinduzi wa kanisa, walisema kwa nini na sisi tungekuwa pale? Mnatuima raha siku ya kwanza, mnatuima, kwa nini mapasta mnafanya hivyo? Akasema hapana, ipo siku. Kwa niaba ya Revival Church, mchungaji Pastor Kaluta Lumenge kwa sasa angekuwa hapa pamoja nanyi, lakini kwa sababu ya huduma ya Mungu ameenda ziara Cincinnati. Kuna watu wa Mungu wanamhitaji kule. Amen. Amen. Ikabidi akaambia mzee wa kanisa, nenda kushiriki pamoja na watakatifu wa Mungu ibada ya mwanzo. Na mimi siji peke yangu, nimekuja na mzee Kapela pale. Amena, simama pongeza mkono kanisa. Wa pili, sipendi nitembee peke yangu sababu huduma ya Mungu inabidi na mke wako awe pale. Amena. Akina mama, simama pongeze mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo furaha kubwa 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 kubwa, ni furaha inatoka moyoni kwa hiki ambacho mnakifanya. Kwa kweli kimetupandisha juu, tuko juu katika daraja la Mungu. Amena sana. Nimeshukuru na Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo mambo hayo. Kwa hiyo Mungu kwa kweli ametuweka juu. Kifupi niseme kwamba tuseme tena kama desturi yetu, 1 2 3. 1 2 3. Upendo, upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu.
Asante sana mchungaji, asante kwa wageni wetu, Mungu awabariki. Hakuna mgeni, wenyeji, lakini kama walivyosema ni lazima tuwakaribishe. Haleluya. Ni furaha kubwa sana. Basi kuna watu waliomba kushukuru Mungu. Nimepata vikaratasi vya watu wawili, mchungaji Zani na mchungaji Julius. Nafikiri Zani ataanza, alafu mchungaji Julius anamalizia. Kama kuna mwingine itategemea na muda, tutatoa nafasi moja, lakini kwa hao ndio waliweza kufikisha vikaratasi. Karibu.
Asante sana kwa waimbaji wetu, Mungu awabariki sana. Nafikiri kila mmoja ameweza kusikia. Najua huyu ni ujumbe tayari, ni mahubiri tayari. Wamesema kanisa tutakwenda, wamesema watumishi tusiwe watu wa kupenda vyeo, tusiwe wa kupenda sijui nini, kwa sababu cheo, kuwa mchungaji au kuwa mwalimu au kuwa jinsi ulivyo, sio itakupa kibali kwenda mbinguni. Usipotumika ipasavyo, mbinguni huingii. Na maana hii tunapitia ni vyeo ili kwa utaratibu, ili tuweze kufika huko au tukafikishe wale ambao tumepewa kuwaongoza wakafike huko, lakini si kwamba kuwa fulani ndio itakupa kibali kuingia. Asante sana kwa waimbaji wetu, Mungu awabariki sana. Makofi tena kwa waimbaji wetu. Haleluya. Mimi nimepata cha kwangu, kama hujapata shauri yako. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ngoja tukomboe muda, ngoja tuwapatie wale wa sifa na maabudu waweze kufika hapa tuburudishe, na kwa muda huo huo tutakuwa tunatoa sadaka zetu vya kumi. Kama ukupata nafasi ya kumshukuru Mungu, kuna kile umeona ungemtolea Mungu kwa ajili ya shukrani, basi unaweza ukileta ukaweke pale. Karibu sana wachungaji.
Nyenijuru, urakoze nyenamahoro, mu izina rihambaye Yesu wamanitswe ku musaraba, abantu bose barakwitegereza ariko bavaho bamaramara. Ndagushima, ndashize aya mashikanwa imbere yawe mu izina ry'Uhoraho, mu izina rya Yesu. Yahezagire, hezagira ibikorwa byose ngiye gukora. Urazi abagoroye, ubahezagire. Urazi iyo bakora, iyo birirwa kugira ngo barondere, ubagirire neza Mana, ubakize ibibazo by'isi. Urakoze kuri Mana. Uhoraho we, tugira twumvirize ijambo ryawe. Mana, ndamuzanye imbere yawe uwo wateguye kuri uyu munsi, ugirire neza Mana, reka mvuge ibyo wateguye, ubane nawe mu ntango kugeza mu iherezo, ugurure imitima y'abagiye kumviriza, ubahindure kuko uri Imana. Sabye nizera mu izina rya Yesu, amen.
Amen. Basi mhubiri wetu atakaposimama tumkaribishe kwa shangwe na vigelegele. Haleluya. Karibu sana mhubiri wetu.
Bwana Yesu asifiwe mara tena. Bwana Yesu asifiwe. Je, furaha ipo? Asante. Acha nilete fursa hii ya kwenda kushukuru baraza la wazee ambao wameona kwamba ni vema siku hii ya leo nisimame mbele zenu ili tuende tukumbushane mawili matatu katika kitabu kitakatifu cha Mungu. Wazee, Mungu awabariki sana. Pia wewe pia ambaye utakwenda kulisikia, sababu wengine jambo kama na hili huwa wanalichukulia kwamba ni jambo la kawaida na inakuwa kwamba ni kama vile mazoea, sababu ni neema pia kuonekana katika nyumba ya Mungu. Bwana wabariki pia. Na nitakachokiomba ni kwamba tuombe Roho Mtakatifu atusaidie ili kwamba tuende tupate tafsiri kamili ya neno ambalo tutakwenda kulipokea mchana huu wa leo. Lakini mbele ya yote tufungue vitabu vyetu vya wokovu. Najua tumeshaimba sana, tunaweza tukaimba kama moja au mbili, afu na refrain na tunaachia hapo, afu tutaendelea na mambo mengine. Fungua kitabu chako cha nyimbo za wokovu kwenye namba ya 149. Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi.
Ndio maana naomba mic hii. Basi nakwenda kushukuru Mungu kwa kibali hiki cha upekee ambacho nimekwenda kukipata siku ya leo, ili kwamba tukumbushane maneno ya Mungu kwenye nyumba hii yetu. Nyumba mpya tumeipata, na mahali ambapo tumetafuta kwa muda wa kutosha, na hii tuseme Mungu amekwenda kuweka yani signature kwa kile ambacho sisi tuliomba kwamba tuwe nacho. Haleluya. Kwa sababu kama isingelikuwa mkono wa Mungu huenda kama hatuko hapa leo. Na bila kupoteza muda, twende tujikumbushe maneno ya Mungu katika kitabu kitakatifu na tufungue Biblia zetu. Tutakwenda kusoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 2:1 hadi mpaka 3. Inawezekana tutasoma mahali pengine, lakini tunaanza na hii Kumbukumbu la Torati 2, tunasoma 1 hadi mpaka 3. Aliye karibu anakwenda kusomea.
Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza nasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo.
Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Geukeni upande wa kaskazini, nawe uwaagize watu uwaambie, mtapita kati ya mipaka ya ndugu zenu na watu uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi jiangalieni nafsi zenu sana. Amen.
Amen. Eti mlivyozunguka milima hii, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe mara tena. Basi tufuatane kidogo ili kwamba twende tujikumbushe maneno ya Mungu, maana hii tunayo ni safari tunayo ya kuelekea mahali tofauti, na katika safari mnakuwa mambo mengi sana, mnakuwa visiki, mnakuwa miba, lakini pamoja na hayo, iwapo mtu anakuwa na malengo ya safari, lazima atafanikisha hadi mpaka kufika mwisho. Haleluya. Na tumesoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ni kitabu kati ya vile vitabu vitano ambavyo Musa alikwenda kuviandika, maana yeye ndiye mwandishi wa kitabu hiki. Neno ambalo Mungu alizungumza na Musa, kwa sababu baada ya wana wa Israeli kukaa utumwani Misri kwa miaka 430 kama sijakosea, Mungu akazungumza na Musa katika njia wapo moja, wala kutaka kwamba wale wana wa Israeli watoke katika utumwa wa Misri ili kwamba waelekee kwenda Kanaani. Ziko njia tofauti ambazo Mungu alizitumia, kwa sababu Farao aliyekuwa akiwashikilia aliwashikilia kiukweli kweli kabisa, sababu waliishi huko utumwani kama vile watumwa, wakitumika kazi nguvu ambazo hazikuwa kazi rahisi. Na kwa sababu Mungu alipozungumza, alipotaka kwamba watu hao watoke katika utumwa, alimwelekeza Farao namna kusema kwamba aachilie watu wake ili kwamba aondoke na hao watu, lakini haikuwezekana, hadi akapitia njia za mapigo ili kwamba taifa hili liondoke mahali lilipokuwa Mungu alikusudia kwamba liende. Bwana tusaidie sana. Kwa mchana huu wa leo nataka tujikumbushe neno ambalo linasema kubaki kwenye njia ya mzunguko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia ya mzunguko. Njia ya mzunguko kama jinsi tunavyojua ni njia ambayo iko kama vile seko. Lakini Waingereza wamekwenda kuleta tafsiri vizuri, sababu walisema njia ya mzunguko au wao wakasema round about.
Na hii roundabout mna maneno mawili, sentensi moja lakini inakuwa na maneno mawili. Nimejaribu kusema kwamba nilete tu kama kakitu kwa kuelewa kidogo, lakini mimi sijaja hapa kama vile polisi wa barabarani ili kwamba nikufunze jinsi ya kuendesha gari. Hapana. Ninachokitaka ni kwamba nikusogeze karibu ili uelewe, ufatane na mimi vizuri, ikupe picha ya kuelewa kile ambacho tunakwenda kukizungumzia. Maana mimi si polisi wa barabarani. Kama nilivyosema kwamba Waingereza wao wameita hii ni roundabout. Na wakati waliita roundabout, yani ina maana kwamba ni njia ama ni mzunguko ambao bado kuna sababu ya, naelewana? Yaani ni mahali ambapo mtu anafika akiwa na malengo ya kuchukua exit. Sasa wakati wewe ambaye unayeendesha gari unapofika mahali ambapo panakuwa roundabout, nafikiri huji moja kwa moja na kuingia. Nafikiri hata kama ukienda na mtu ambaye bado hajajua kuendesha gari, ukija na unaingia moja kwa moja kwenye roundabout, hata yule mwenye kuwa karibu yako, hata kama hajajua kuendesha gari, anaweza kaongea kitu. Wakati mwingine unamtia uoga. Roundabout ni mahali ambapo mtu anakuja na anasimama ili kwamba achunguze ngambo zote, ajue je, hapa traffic iko clear ili kwamba niingie au nisiingie. Kwa sababu ukija moja kwa moja kwenye roundabout na kuingia, unaweza ukakosa accident kwani mahali pale nini tunasemaje tena accident jamani?
Ajali.
Aha, ukasababisha kwamba ajali inatokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuja na ukaingia moja kwa moja. Lakini unapokuja unasimama, unatizama kulia wala kushoto, halafu ndipo unaingia. Na pamoja na kuingia mahali hapo kunakuwa na exit ambazo zinakuambia give way. Lakini iko shida kwa sababu wako wengine ambao wanaweza wakaja kwenye roundabout wanabaki tu wakizunguka zunguka. Kama nilivyosema, sijakuja kukufunza mambo ya barabara, lakini nataka nilete picha kidogo ili kwamba uelewe, kwa sababu ni vitu ambavyo tunavyoviona kwa macho ya nyama, lakini nitakupeleka katika ulimwengu wa roho kidogo ili kwamba uelewe kwa nini nimeleta tujikumbushe neno kusema njia ya mzunguko, aidha kubaki kwenye njia ya mzunguko ama roundabout. Bwana tusaidie sana. Basi neno hili ambalo tumelisoma katika kitabu kitakatifu ni neno ambalo Mungu mwenyewe alizungumza na Musa. Jamani, tumeshazoea hizi. Naona mambo mengine ni mapya hapa. Tayazoea tu. Basi Mungu akazungumza na Musa ili kwamba awatoe wana wa Israeli katika utumwa huko walikokuwa wakiishi Misri na kuwaongoza kuwapeleka katika nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidia. Na ndio maana tumekwenda kusoma hapa hivi. Biblia inasema ndipo tukageuka. Wanani waligeuka? Tufuatane vizuri. Wanani? Waisraeli hapo. Tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu kama alivyoniambia Bwana. Nani anaongea hapo? Musa kama kiongozi. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Katika safari yao walikuwa wakifanya, eti walizunguka mlima wa Seiri kwa siku nyingi. Lakini kwenye vesi ya pili inasema Bwana akasema akaniambia. Nani? Aliambiwa nani? Aliambiwa Musa, si ndio?
Mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Nawe amena. Tuishie kwenye tatu. Mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Jina la Bwana libarikiwe. Safari hii ya wana wa Israeli haikukuwa safari leja leja. Mungu alipoona kwamba wana wa Israeli wamebaki kwenye utumwa miaka mingi, akamtumia kiongozi Musa katika kuwaongoza wao kama vile taifa teule la Mungu, ili kwamba watoke kwenye utumwa waelekee Kanaani, mahali ambapo Mungu mwenyewe alikwenda kuwaagizia kwamba wataingia Kanaani ambayo ilikuwa ni nchi ya ahadi. Lakini pamoja na hiyo, kulionekana shida na tatizo ambazo zilikwenda kuwakumba katika safari hiyo. Na nilipochunguza nikaona kwamba kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati kina lengo kubwa ambalo linakwenda kutufundisha sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo. Na lengo hilo ni hili. Kitabu hiki kina maana ya kutuleta sisi tuliomwamini Kristo kutambua aidha kujua kwamba kila itwayo leo tunakuwa na uamuzi au tunakuwa na chaguo mbele yetu katika maisha yetu tunayoyaishi. Bwana tusaidie sana. Tena na katika kufanya huo uamuzi wetu katika maisha haya tunayoyaishi, tunakuwa na uamuzi wa vitu tulivyojiumbia. Kitu ambacho mtu amekwenda kujiumbia ni kitu ambacho tunaita kwamba ni miungu, kwa sababu unapojiumbia kitu mwenyewe katika uamuzi wako huo unakuwa ni miungu, sijui niuite muungu, sijui miungu ni kwa sababu inakuwa mingi, si ndio? Inakuwa ni muungu ambao mwite ule mungu mdogo ambaye unakwenda kujiumbia ili kwamba huo unamwabudu. Lakini sasa pamoja na hiyo, tunaweza chagua maisha ama tunaweza kuwa na busara kufatana na maagizo ya Mungu. Hicho ndicho kitu ambacho kitakwenda kutusaidia kuona mbingu, kwa sababu lazima busara zetu ziwe na uamuzi wa kutenda mambo ambayo hayatakwenda kinyume na matakwa ya Mungu. Bwana tusaidie. Kama nilivyosema kwamba roundabout ni sentensi moja ambayo inakuwa na muunganiko wa maneno mawili, njia ya mzunguko kwa sababu fulani. Na nikaleta mfano kusema kwamba kwa wale ambao wanaendesha gari, unapofika mahali ambapo panakuwa roundabout, ni lazima ufike mahali hapo na uwe mwangalifu zaidi, kwa sababu usipokuwa mwangalifu unaweza ukasababisha ajali mahali pale, kwa sababu haukuwa mwangalifu. Na pamoja na hiyo, Mungu alipomwambia Musa kwamba aondoe lile taifa katika utumwa na kuwaelekeza kwenda Kanaani, safari hiyo haikukuwa safari ndefu zaidi. Wenye ujuzi wamesema kwamba ilikuwa kama vile mahali ambapo ilikuwa kama vile fasi ya miles 613, ni kama nafasi wangelitembea kwa siku 11. Lakini cha ajabu, walitembea hapo, walizunguka milima kwa miaka 40. Nafasi ambayo ilikuwa ni nafasi ya kutembea kama siku 11, kama miles 600 na uchafu kidogo, lakini imewagharimu kupatembea kwa miaka 40. Na ndio maana Mungu alikwenda kusema kwamba kuzunguka kwenu milima vyatosha, ni lazima mgeuke na kuelekea kaskazini. Kwa sababu nimejifunza na kuelewa, huenda yawezekana katika kuizunguka mlima huo walikuwa ukiuzunguka, Mungu alipowaambia kwamba geukeni Na mwelekee kaskazini. Yaani ina maana zingine sehemu upande mwingine walikuwa wakiuzungukia na kutafuta kusema waangalie, hawakuona njia ya kutokea. Lakini Mungu akafungua njia, akasema vyatosha na geukeni upande wa kaskazini. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu kama Mungu asingeliwaelekeza kwamba waende kwenye upande wa kaskazini, hawangeliona njia. Yaani wangebaki wanazunguka zunguka tu ule mlima na wasione mahali pa kutokea. Ndio sababu wakati unapoingia kwenye roundabout, usipokuwa makini kujua kwamba hii ndiyo exit, utabaki huko unazunguka zunguka tu pale bila kutoka. Lakini unapozunguka unakuwa na malengo ya kusema kwamba baada ya mimi kuzunguka hapa, hapa kuna njia ya kutokea ili kwamba niendelee na safari. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hapa ziko sababu fulani ambazo zimewafanya wana wa Israeli waendelee kuzunguka zunguka kwenye mlima na huku wasione exit ya kutokea, ili kwamba waendelee wafikishe safari yao mwishoni. Wana wa Israeli, sababu ya kwanza, walimwasi Mungu. Walitenda dhambi katika safari yao huko jangwani. Hawakuwa sambamba na makusudi ya Mungu kwao. Hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo imewafanya kwamba wabaki wakizunguka zunguka mlima. Sababu nyingine, walimnungunikia Mungu katika safari. Na ndio kwa sababu Mungu aliwafanya kwamba wabaki pale wakizunguka katika miaka 40. Just imagine nafasi ambayo ilikuwa ya kutembea saa 11. Unaweza ukaamka asubuhi saa 1 nafika saa 11 za jioni umefika mahali uko unakwenda, lakini unapazunguka kwa miaka 40, 40 years za kukauka kabisa. Bwana atusaidie na atuhurumie. Haikukuwa rahisi. Na wakati mtu anapofika kwenye ile njia ya mzunguko, inakuwa ni vigumu mtu kuchukua exit ili kwamba atoke, kwa sababu anakuwa na uoga. Bwana tuhurumie sana. Tuko pamoja? Wana wa Israeli kutokupata exit walikuwa na uoga wa safari. Ukikumbuka hata mtumishi wa Mungu seme Petro, wakati alimwona Yesu akitembea juu ya maji, akatamani kwamba naye atembee. Aliposema kwamba kama wewe ni Yesu mwana wa Mungu unayetembea juu ya maji, nifanye na mimi Petro nitembee. Na Yesu akamwamuru Petro akatembea juu ya maji. Lakini alipoona jinsi upepo unavuma, akajawa na uoga ndani mwake, akaanza kuzama. Bwana tuhurumie sana. Uoga ulimwingia Petro. Mzee, tusomee Ufunuo 21:8 nasemaje?
Ufunuo wa Yohana sura ni ya 21 mlango wa 8.
Bwana ndio.
Nasema hivi: basi waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Uoga. Biblia iko wazi wazi kabisa, inasema kwamba hao waoga na waabuduo sanamu na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Hii ilikuwa ni sababu mojawapo ambayo imewafanya wana wa Israeli wabaki kwenye mzunguko usioisha, kwa sababu ule uoga wao ambao walikuwa nao, ama haya matendo wakati walikuwa wakifanya haya yote ambao tumekwenda kutajiwa, imewafanya kwamba waendelee kubaki mahali pale pale, hawakuondoka.
Na ukikumbuka vizuri, wakati walikuwa pale jangwani, Musa aliondoka akapanda mlimani kwenda kuomba, sababu kwa uwezo wake yeye mwenyewe Musa hangeliweza kuongoza lile kundi. Akapanda mlimani kwamba amuombe Mungu amupe maelekezo na ampe nguvu ya kuweza kuongoza lile kundi. Na walipobaki huko waliona kama vile Musa ameshakawia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kufika kwenye roundabout, na unapofika pale kwenye roundabout, yani unajikuta unabaki kwenye distraction kuliko kufocus kwa kile kitu ambacho umeona kwamba hiki ndicho kinastahili, unabaki kwenye distraction. Na unapobaki pale kwenye roundabout ukiwa distracted, kitakachotokea ni ajali, kwa sababu haujui kilichokufanya kwamba wewe ufike pale, na wakati unapofika pale hujui ambacho unaweza ukafanya ili kwamba utoke kwenye ile roundabout, kwa sababu macho yako hayakuonyeshi exit kama ile. Ikawafanya wana wa Israeli wabaki pale jangwani kwa sababu walikuwa kwenye distraction, kama jinsi na sisi tulivyo katika ulimwengu huu ambamo tunaishi, tuko katika distraction. Tunashindwa kuelewa sababu yetu sisi kuwa hapa tulipo. Nikupe mfano mzuri kwamba hapa kanisani mahali tulipo, wengi tunabaki kwenye distraction. Tunasahau kujua kwamba tuko kanisani. Ni kitu gani ambacho kinahitajika kwamba tukifanye ili kwamba tuendelee na safari. Bwana tusaidie sana. Sio watu wa kubaki katika distraction, bali tuwe watu wa kuwa na malengo, kwa sababu wana wa Israeli hawakukuwa na maono. Pamoja na kuwa walikuwa katika safari, lakini hawakukuwa na maono. Mtu anaweza akaishi kanisani, naweza nikaimba, naweza nikahubiri, naweza nikatoa, naweza nikafanya chochote kile ambacho kinahitajika, lakini ukajikuta kwamba nimo humo lakini sina maono. Bwana tuhurumie sana. Na ni ole kubwa sana iwapo tutaacha kazi zetu nyumbani, tutaacha mambo ya kufanya, tunakuwa tunakuja kumuomba Mungu, lakini hatuna maono fulani. Lazima tuwe na maono ambayo imetufanya kwamba tuwe kanisani. Bwana tusaidie. Iwapo utakuwa hauna maono, utabaki kanisani miaka ya kutosha, na usishangae kwamba siku moja waje wakwambie asiondokeni, ni msikujui. Injili ya Mathayo iliandika hapo kwenye 7:21, eti wengi watasema Bwana Bwana, tulifanya hiki, tulifanya hiki, tukafanya hiki na hiki, lakini Bwana akawaambia, atawaambia eti ondokeni nyinyi siwajui. Bwana tuhurumie sana. Sababu tunakuja tunabaki kanisani lakini hatuna maono fulani. Lazima tuwe na maono, lazima tuwe na kusudi kuwa kanisani, lazima tuache mambo yote ambayo tungeliyafanya, isije kaonekana kwamba siku moja tumepoteza muda bure. Bwana tusaidie sana. Liko jambo lingine ambalo wana wa Israeli ambalo lilisababisha kwamba wabaki jangwani wakizunguka zunguka, hawakuwa na imani ya maneno ya Mungu. Wakati Musa aliwaongoza hawakuwa na imani kwamba watafika wanakokwenda, kwa sababu mtu asipokuwa na imani ya kile kitu ambacho amekiamini. Kwa maana nimesema tunaweza tukakaa kanisani lakini hatuna na imani ya kwamba huyu Yesu Kristo ambaye tumemwamini kwamba yeye ndiye njia na kweli, hatufiki mahali. Bwana tuhurumie sana. Mzee, tusomee Yohana 14, Injili kama alivyoandika Yohana 14:6.
Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu 14 Mstari ule ni wa 6 unasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
14:6.
Amen.
Haleluya. Hizo ni habari za Tomaso ambaye aliishi na Yesu miaka mingi, lakini ilifika utuonyeshe na sisi njia. Yesu alimshangaa akasema, Tomaso, hata na wewe ambaye unaishi na mimi miaka hii ya kutosha, haujui kwamba mimi ndiye njia na kweli na uzima. Bwana atuhurumie sana. Unapokuwa kwenye exit unashindwa kujua kwamba hii ndiyo njia ya kutokea. Utafananishwa na Mkristo ambaye amebaki kanisani. Ikifika muda wa kuabudu naye anaabudu, ikifika muda wa kuomba naye anaomba, lakini asijue kwamba Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Bwana tusaidie sana. Kuna ingine kisa kubwa ambacho kimewafanya wana wa Israeli waendelee kubaki katika ile distraction ya jangwani. Kwa sababu nakumbuka wakati Musa alienda kuomba nguvu ili kwamba waongoze wana wa Israeli, huku mambo mengine yalikwenda kutokea. Baada ya wao kuona kwamba Musa amekawia, walikuwa hawana uhakika kwamba safari ile itafika mwisho. Aaron, kwa sababu wamama walikuwa wanavaa, kuna ambao walikuwa wanavaa macheni na migufu, ilibidi afanyeje? Kwa sababu Musa alikwenda kule na kakawia, akawaambia wale wakina mama, leteni hii migufu na zile macheni, akawatengenezea mwanandama. Na alipowatengenezea ule mwanandama, ndipo wakaanza kuabudu sasa. Wakasahau kwamba yuko Mungu wa kuabudiwa. Wakajitengenezea mwanandama na wakaanza kumwabudu. Na baada ya hapo Musa alipokuja, aliporudi, akawakuta huko kwenye luyenge. Bwana tumie sana. Wamesahau kwamba Mungu yuko. Wamesahau kwamba Musa anayewaongoza alikwenda kuomba nguvu mlimani ili kwamba awaongoze katika safari. Wakasema huyu Musa naye mbona amekawia? Ule ukosefu wa imani, kuwa niko kanisani lakini je, nina imani kweli? Tunayoambiwa ni kweli, tutaingia au tutakwenda? Unabaki tu kwenye distraction. Imani hauna. Sasa kwa nini uje kanisani na imani huna kwamba mbinguni utaenda? Bwana tuhurumie sana. Aroni akawashawishi, wakamtengeneza mwanadamu na wakaanza kumwabudu mwanadamu. Musa aliposhuka aliwaambiaje? Nafikiri ulikuwa kama walijigawa, wakasema ambao wanaona kama wataendelea kumwabudu mwanadamu basi waendelee kumwabudu, na ambao ni wa Mungu wanifuate. Mungu ni wa ajabu. Hata kupa hii neema ama hata nipa hii neema ya mimi kusema kwamba naweza nikaongea hata mawili matatu mbele kifo kinipeleke. Eti pale pale mahali walipokuwa walifanyaje? Ambayo tunasoma Biblia, ile nafasi yote walianguka wote, yani kama vile ilikuwa kama vile jinsi mzee alikuwa amesema leo kitaeleweka, lazima hata kama kitabomoka kidumkie, sote tudumkie. Ndivyo walianguka wote. Mungu alifungua ule udongo wote boom, na ukawameza. Bwana tuhurumie sana. Kwa sababu gani? Hawakuwa na imani na safari ambao walikuwa wako nayo. Sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo lazima tuwe watu wa kuwa na imani. Tuishi kanisani tukiwa na malengo. Tuishi kanisani tujue njia iko wapi. Tusiwe kama vile wale ambao wanaofika kwenye roundabout wanabaki wakizunguka zunguka, alafu wengine nyuma yao unasikia hodi zinaanza pi pi pi. Hey, bwana wewe hujui mahali pa kutokea. Lazima fika mahali pale na uelewe kwamba kuna exit. Pamoja na kuwa nimefika kwenye roundabout, lakini bado exit ipo. Na ndio maana Mungu alizungumza na Musa akamwambia, mlivyozunguka mlima hii yatosha. Nendeni upande wa kaskazini, huko kulionekana kuna njia wao kutokea. Kumbe kuna hali na wakati inaweza kumfikia mwanadamu Akashindwa kujua kwamba msaada wake unaweza ukapatikana ukimwendea Mungu. Bwana tuhurumie sana. Shida zako zisingelikusababisha kwamba zitaendelea tu kubaki tu za kwako. Hapana, ipo njia. Na Yesu mwenyewe alisema kwamba mimi ndiye njia na kweli na uzima. Wapo tutaishi katika kanisa tusimjue kwamba huyu Yesu tuliyemwamini yeye ndiye kweli na uzima, tutakuwa tunakuja kufanya bure hapo, talambulia zero, sababu kutoa kwako hakutakupeleka mbinguni, kuomba kwako kwenyewe hakutakupeleka mbinguni, kuimba, kila chochote tutakifanya katika kanisa la Mungu tukifanye huku tukiwa katika uwepo wa Bwana. Bwana tusaidie sana. Ndipo hapo tutaonyesha kwamba ipo njia ya kutokea, kwa sababu katika dunia tuko katika distraction. Ni kama vile tuko kwenye roundabout, hatujui twende wapi. Sababu wako wengi tunaishi kanisani leo, lakini tunafanana kama vile watu tu wa mataifa ambao hawajamwamini Yesu Kristo. Nasi bado tunaendelea kuzunguka zunguka tu na tusione exit iko wapi ya kutokea. Na huku Yesu mwenyewe amesema kwamba yeye ndiye njia na kweli na uzima. Ukiyafuata maneno ya Yesu Kristo, utaishi kanisani ukiwa na malengo na maono makubwa. Bwana tusaidie. Hapana kubaki kanisani bila kujua njia iko wapi ya kupitia. Yaani itakuwa kama vile unakuja tu na hujui unakwenda wapi. Yaani kama vile umekuja kwa mkumbo, kwa sababu fulani wanakwenda na mimi niwe naenda, sababu wenzetu tunaona wanaimba na mimi niimbe. La sivyo. Oh, Musa amekawia, oh, Musa amekawia. Wakaingilia mambo sasa kumwabudu mwanadamu. Hata wengi leo wanasema tangu tuliamini huyu Yesu naye hajaja, jamani, atakuja lini? Nikitembea leo nakwenda na kuwa fulani amekuwa akaanguka na kafa. Je, nitakuwa nimesubiria ule mwisho wa mambo yote? Nitakuwa sijaufikiria. Lakini neno la Mungu linasema kwamba kila itwayo leo lazima tuwe tuko tayari. Bwana tusaidie sana. Tuache distraction za ulimwengu. Yako mambo mengi hapo ulimwenguni ambayo yanapendeza, pamoja na kuwa yanapendeza, lakini yasingelituvuta, bali tuwe watu wa kuwa na maono. Kuishi kwetu kanisani tuwe na maono, tujue ipi njia ya kupitia, sababu tunapokumbwa na matatizo tutajua mlango wa kutokea, kwa sababu tuna macho ya kuona. Bwana tusaidie.
Amen.
Na iko sababu ingine ambayo inamfanya kwamba mtu abaki kwenye roundabout. Mtu kutokujua uko wapi inakufanya kwamba uendelee kubaki kwenye roundabout, kwa sababu unapokuja unaingia kwenye roundabout unasahau kwamba kuko gari zingine ambazo ziko nyuma yako. Unafikiria kwamba uko wewe mwenyewe pale mahali ulipo, alafu unaweza ukapenda kwamba uendelee kubaki hapo. Lakini unapoingia kwenye roundabout, jua kwamba hapa niko kwenye roundabout na ni lazima nitafute njia ya kutokea. Pia hata usingizi nao unamfanya kwamba mtu aendelee kubaki kwenye roundabout. Sababu nakumbuka hata mimi mwenyewe niliwahi kufika na haikuwa hata roundabout. Nilikuwa nikitokea kazini nimeshachoka. Ndio kwa sababu usingizi asubuhi unakuwa mkali, na ukitumika ile shift ya usiku huwa unarudiaga nyumbani una mchoko kabisa, una usingizi mwingi. Ilifika kipindi nilifika kwenye traffic light nikasimama, ilikuwa kwenye reli nikasimama. Haina kufika baadaye naanza kupigiwa honi na ambao walikuwa nyuma yangu. Pi pi pi, nikashtuka. Nikakanyaga tena moto, tayari ilikuwa kwa green zamani. Usingizi unamfanya kwamba mtu abaki kwenye roundabout. Hebu fikiria habari za wale wanawali 10, wale wapumbavu na ambao walikuwa wenye busara. Kilichowafanya wengine kubaki kutokwenda kusherehekea wakati bwana harusi alifika, walilala usingizi, hawakujiandaa, hawakuweka mafuta.
Matendo yao ilionekana kuwa ni matendo ya giza, hawakujitengeneza kila itwayo leo. Walibaki lakini hawakujiandaa kwamba bwana wa harusi akifika awakute nao wako tayari. Usingizi. Yawezekana kanisani tunakaa kanisani lakini bado tuko kwenye usingizi. Tunalala. Ni muda wa kuamka ili kwamba tufanye kazi, tukasherekee bwana harusi akija, lakini bado tunalala tu. Na kipi kitakachotufanya kwamba tuonekane tunalala? Kutokuwa sambamba. Walitutajia mengi wakati walisema kwamba wale ni waoga ambao hawawezi wakaona ufalme wa mbingu, kwa sababu yako mambo mlolongo wametaja pale ambayo kila mmoja anajua lipi analolifanya. Tuko kanisani lakini tunakuwa na malengo tofauti. Lakini nakutakia siku ya leo kwamba ubaki kanisani uwe na maono. Ubaki kanisani ujue ipi njia ya kutokea. Usibaki kanisani ukafananisha na yule mtu mwenye kuwa kwenye roundabout hafu asijui mahali pa kutokea. Sababu haijalishi miaka naishi kanisani, inaweza kuwa miaka 20, 50. Lakini kama sikusimama kwenye mapenzi ya Mungu, hata bwana harusi akishuka leo sitamlaki hewani. Bwana tuhurumie sana. Baki kanisani, uwe na malengo. Na kuomba mahali hapo uliposimama, ili kwamba tuombe Mungu, tuseme Bwana vyatosha. Tusimame mahali tulipo kwa miguu yetu. Tusimame tuombe Mungu, sitakuchosha leo. Sina haja ya kukuuliza kwamba ni kipi ambacho kinachokufanya kwamba wewe uendelee kubaki kwenye roundabout. Lakini piga konde moyo wako wewe mwenyewe. Useme kwa kweli, hata kama naishi kanisani, lakini kuna kitu ambacho naona kinanisumbuaga mimi katika maisha yangu ya Kristo na kinanifanya kwamba niendelee kubaki kwenye roundabout, hata njia yenyewe sioni ya kutokea. Lakini Mungu alizungumza na wana wa Israeli akasema, mmezunguka mlima vyatosha. Hebu basi geukeni kaskazini, na wakaiona njia. Bwana tusaidie sana. Piga konde moyo wako wewe mwenyewe. Na wapo sijui ambaye yuko tayari katika waimbaji za kutuletea kawimbo ka tenzi angalau kadogo tu kafupi.
Juu ya nini imani imepoa? Juu ya nini imani imepoa?
Imani imepoa, juu ya nini? Imani imepoa.
Ya nini?
Iko sababu ambayo imekufanya kwamba imani yako ipoe, na hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo vinakufanya kwamba uendelee kubaki kanisani bila kujua kwamba huyu Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Ila neno la Mungu limekuja leo linasema vyatosha. Yale matendo yako mabaya, sema leo yatosha.
Juu ya nini?
Hata kama ni shida ndizo zinakufanya kwamba wewe uendelee kubaki kwenye roundabout, sema leo vyatosha. Haiko wewe utabaki wa kugonjwa gonjwa kila wakati, hapana. Sema leo vyatosha.
Juu ya nini?
Hata kama mtu akatafutana makazi hazipatikani, sema leo vyatosha. Sema Mungu leo vyatosha. Hali yangu hii naona vyatosha leo.
Ya nini Baba? Imani imepoa.
Shida zisikufanye kwamba urudi nyuma na ubaki kanisani bila kujua njia ya kutokea iko wapi.
Imani imepoa juu ya nini?
Alafu naifanya tubaki nyuma. Haleluya. Ile hali yako mbovu ambayo bado inakusumbua, sema na Bwana, useme Mungu, vyatosha, nataka sasa nisimame kadiri wewe upendavyo. Basi Bwana akubariki na akujalie neema, Roho Mtakatifu alete tafsiri vilivyo, ili kwamba uelewe kwa nini Mungu alizungumza na hao wana wa Israeli akamwambia, mmezunguka zunguka sasa vyatosha. Na wewe shida zako na yale yote ambayo yanaleta usumbufu kwako, sema leo, Bwana, vyatosha. Basi watumishi wa Mungu, karibu kwa maombi.
Tuombe. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunashukuru kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana umetulisha. Yamkini Baba yetu tumekuwa katika mahali ambapo hatuendelei, iwe kiimani, iwe katika uchumi, iwe katika kiroho. Baba, tunajikuta tumekaa sehemu moja, na sehemu ya kumkalisha mtu ni akili. Mungu, akili zetu zisipofunguka tutajikuta tuko sehemu moja, na sisi tunakuja mbele zako Bwana. Ulinena na wana wa Israeli, Baba yetu, sasa ni sisi katika siku ya leo ambayo unatufahamisha ya kwamba baba aliyekuja hapa, mama aliyekuja hapa, huyu dada aliyoko hapa asikae mahali ya mzunguko mzunguko tu. Mungu, tunatamani tuinuliwe kiroho, tunatamani tuinuliwe kimwili. Mtakatifu, umesema ya kwamba mtu yoyote ambaye hayafanyi mapenzi yako, hayafuati maneno yako, anafanana na mtu ambaye mpumbavu, mtu ambaye akili zake zimeporomoka. Lakini yule aliyetimiza matakwa yako anafanana na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mungu wetu tunakusihi, Mwokozi wetu tunakusihi, katika nchi hii ya Marekani ambako umetuleta Yesu, tunatamani dada zetu walioko kanisani siku zote wapate kutoka katika mahali pa mzunguko, akili zao zifunguke. Mungu, wako watu umewafanya wajakazi wakubwa. Mungu wetu tunakusihi, uwapandishe vyeo vya kiroho, upandishe vyeo vya kimwili. Mtakatifu, tusaidie, ufahamu wetu ufunguke, tutoke katika mzunguko mzunguko. Ndani yetu umesema ya kwamba tukifanya mapenzi yako utabariki ghala zetu, utabariki watoto wetu, utabariki mashamba yetu, utabariki kazi ya mikono yetu, utatubariki tuingiapo, utatubariki na tutokapo. Angalia, tuko hapa Yesu Kristo, nasi tuko katika mji huu wa Kentucky. Wengi wetu wanakwenda kazini, wengine wanaenda shuleni. Mwokozi wetu, tunatamani tusibaki kwenye roundabout au sehemu ya mzunguko, tukizunguka zunguka na maisha yetu yanaishia hapo. Baba, tunakutamani tuinuliwe kiroho, kwa sababu ya kubaki kwenye mzunguko mzunguko. Ndiyo maana pepo zimekumba kanisa, likajikuta kanisa linaporomoka. Roho wa ushoga anakaa kwenye makanisa mpaka wamebatiza roho hiyo iliyoangamiza watu Sodoma. Sasa madhabahuni inanena kwa sababu ya watu kukaa kwenye mzunguko, hawataki kufuata matakwa yako, wanajikuta wamekumbwa na roho ya ushoga. Mungu wetu, tunaomba kwa kanisa letu, tusibaki mahali hapo, tuwe na uwezo wa kukataa, tuwe na uwezo wa kupinga kuzamishwa, kukaa katikati ya barabara. Tunatamani kuondoka tufike mahali unapokusudia maisha yetu yafike, katika kiroho na katika mwili. Tunatamani tuinuliwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja wetu akisikia na uwezo wa kuihubiri Injili na kumleta kila mmoja aliyoko mbali, kumleta kwako Yesu. Hakuna atakayesafirisha mtu kumtoa mbali na kumleta hapa ikiwa bado anaishia kwenye mzunguko mzunguko. Mzunguko wenyewe Bwana wa kubaki katika ile ule utumishi alionao. Kanisa lifufue Bwana, kanisa lifufuliwe Kristo, ili kila mmoja awe na uwezo Kwa kukupenda wewe na utakaso siku zote. Lakini kama siyo hivyo tu, hata katika kazi ya mikono yetu, hata katika kazi ya uchumi Bwana, kanisa pasipo uchumi ni kama roundabout Bwana. Tunaweza kutumika tu tukazipata shenge za kila siku, lakini kwa sababu akili zetu zipo kwenye roundabout, hatutatoka Yesu kwenye njia ya mzunguko. Na umesema utatubariki Bwana. Hakuna wokovu utakaosimama vyema tusipokuwa na fedha pia ya kusafirisha wokovu huo. Tubariki, tuinue, tufungue ili tutoke mahali tulipo na tupanuke kiufahamu na kiakili na katika hali zetu za kiroho, katika jina la Yesu Kristo. Nina imani ujumbe huu ni mkubwa mno, ni mkubwa mno, utakaofanya kazi kwa kila mmoja wetu tangu sasa na hata milele. Kristo, amena. Bwana Yesu asifiwe.